Niseme preamble ya hiyo invite ya State House ni kwamba music industry imekuwa na shida si haba, okay? Kumekuwa na ufujaji wa rasilimali, zile royalties za wasanii, kiasi kwamba hata ile organization ambayo imekuwa ikicollect pesa ikawa imenyimwa leseni ya kucollect zile royalties, waelewa? Wakapatia kampuni nyingine, so kukawa na siasa na mvurutano kati ya hizi kampuni mbili, lakini ile ambayo iko na like membership kubwa ni MCSK na ndio imekuwa like around kwa muda mrefu. Unanielewa? So hayo malumbano yamekuwa kwa muda mrefu kati ya hivyo vyama viwili. Hiyo ndio chanzo cha hizi shida, na kile ambacho kilichochea rais awe na ile haja ya kuintervene ni wakati tumempoteza mzee Kamaru. Si umejua wanasiasa na siasa, eh? So kaa alikuwa mwanamuziki, utapata sasa ili kukuwa relevant utapata, okay, I mean, sorry to say this but it's the plain truth, eh? Kwa sababu Kamaru alikuwa legend wa mziki na wakati yeye anakufa, music industry iko shaky, iko na shida kibao. Rais akaona ni wakati mzuri wa kuweza kuintervene. Otherwise sisi tumekuwa tukitafuta intervention yake kwa muda mrefu sana. Tume propose bills hadi bunge zinangojea president ku assent ambazo bado hajafanya nini, bado haja assent. Kumekuwa na review ya copyright bill, it's been an ongoing process. Saa hizi tunajaribu kupush president aweze kushughulikia. So ukweli wa mambo ni kwamba it was a political thing. That's the truth of the matter, and really I have no apologies for saying that. But baada ya huo mwaliko, sisi tukajidunga mwiba sisi wenyewe kama wasanii, tukaanza factions, tukaanza groupings.
Naam. Sasa, mhm.
So wasee wa River Road wanasema, "We, hii invite ilikuwa yetu." Wasanii wa Mount Kenya wanasema, "Hapana, rais wakati si tulikuwa kwa Kamaru alialika wasanii wa Mount Kenya." Sasa wale sio Mount Kenya wakaanza kusema, kweli, I mean, rais alituita kushughulikia masuala ya industry mzima.
Ya wasanii wote.
How come nyinyi sasa mnajitenga, mnasema kwamba ulikuwa mwaliko wa watu wa Mount Kenya?
Fulani.
Wengine hata wakaipush zaidi, they push the envelope much further, wakasema ya kwamba hapana, aliinvite wale wasanii wamekuwa mentored na Kamaru. So tukakuwa tumereduce a presidential invite, imekuja hata imekuwa chini ya MCA, imekuja sasa ni masuala ya village.
Ai.
Unaelewa?
Yaani mambo mengi yaliingizwa, eh?
Yes. Sasa it was postponed for a future date, but ukweli wa mambo ni kwamba ni the president's handlers definitely waliogopa embarrassment because sasa wasanii walikuwa wanasema president anatuita tukae kwa meza tuzungumze the issues, policy issues na vile tunaweza tukasuluhisha, but wasanii wanakutana huko River Road na places zingine
Sasa mtafanya nini?
Vikundi vikundi, eh.
wanapanga kwenda maandamano. Tumecover so much ground. Kuna sheria mingi ambazo tumeweza kupitisha ambazo zinatusaidia. Kuna pesa mingi ambazo zilikuwa zina leak, yani zinapotelea tu hewani. Zipo watu wana engage into music business, pesa zinapotelea tu hewani, but tumeweza kuseal hizo loopholes significantly. So according to me, tunahitaji rais aweze kutusaidia kuharakisha particularly policy issues na kupitisha sheria na kuassent sheria ambayo tayari imeshafikishwa kwake. You understand?
Yeah.
Like the copyright bill ni mambo ambayo tayari yameshazungumziwa. Kile tunahitaji tu ni rais kufanya nini? Kuiwekea sahihi. It is as simple as that. And by the way, ninaamini ya kwamba as an industry tuna uwezo wa kuweza kushughulikia masuala yetu. If you ask me from where I sit, even without the president's intervention, we have what it takes kusolve tukiungana sisi wenyewe kama wasanii. But you see, on the other hand, tuko na weakness fulani, hatuna union. I will be unfair kucondemn wholesale kusema kwamba hawafanyi. Nitasema ya kwamba kuna ground ambayo wamecover, lakini hiyo ground ni hafifu sana. It's too little, it's a drop in the ocean. Unaelewa? There is so much that can actually be done. But ile organization ambayo ndio regulator inaitwa Kenya Copyright Board, okay, wamejaribu ku weigh in, like ku impose their authority, kupeana conditions. Like one of the problems yenye iko, for example, organization kama MCSK.
Wana collect 200 million and then they consume 193 million. You understand? Yet sheria inasema ya kwamba conditions zile walipewa na regulator ni kwamba wanapaswa kutumia a maximum of 30% of whatever they collect and 70% inafaa iende kwa wasanii kama royalties.
Wasanii.
You see, now this is blatant abuse of office. Now and then kuna organizations zingine kama kina PRISK na KAMP, wao hawajai pitisha distribution ya 40%. There have been about 36 38% distribution, which is unfortunate cause regulation inasema ya kwamba administrative costs hazipaswi kupita zaidi ya 30% ya zile pesa wanafanya nini, wana collect. That's why ninasema ya kwamba kuna ground wamecover, so siwezi nikawa condemn wholesale. There is effort that has gone into trying to structure the music business. However, ile kazi imefanywa is too little and there is so much ground to cover, but nina imani ya kwamba tutafika hapo. We were not here 10 years ago. We were not here 5 years ago. Ukiangalia like right now, the highest earner in music royalty saizi ni Skiza.
Yes.
We have guys making more than 1 million shillings a month.
A month.
Ah, kupitia Skiza.
I mean it. We have guys making more than 1 million a month in this country.
Yes.
So it is possible. Tumecover ground mzuri na tunaelekea, so tunaendelea kufanya bidii.
Kwa hivyo siku hizi wasanii wakitaka yani kujifaidisha ni waingie kwa Skiza.
Ndio.
Hiyo ndio the only way yani ya success.
Ndio, among other things. I mean, Skiza ni moja
Mbinu ni nyingi.
Moja.
tu. Channels za music business, there are about 12 of them. So ukizijua na uzielewe, like how they work na ukuwe willing kuinvest in music business.
Na upenye vizuri.
You understand? Wasanii wengi kama kina Gafa B na wengine
Yes. Now we are talking. Ndio?
wanaimba, wako na talanta nzuri, sauti nzuri, wako na mziki mzuri na wanapenda kufanya, whether ni secular ama gospel, wanafanya music as an art.
Yes.
You understand? But ukichallenge Gafa B, umwambie sasa, "Show me your business proposal for music business." Na umejua hakuna nini, there is no school for music business in Kenya.
Yes.
Kule nje kuna shule unajifundisha music business as a course, as a degree. Hapa kwetu ukitaka kujifundisha business, unaenda unasomea BCom.
Chuo. Biko.
Unasomea BCom, lakini hawakuambii maneno ya muziki. Ukijifunza muziki wanakufundisha voice, wanakufundisha guitar, wanakufundisha performance, but nobody teaches you music business.
Business, yeah.
Unaelewa? So mimi naeka changamoto kwa wasanii wachukue initiative. They should be able to take initiative to learn music business.
Nafikiri umeongea maswala ambayo si wanamuziki wengi ambao wanaweza kuyafichua.
Ah, mazito sana.
Umechallenge wale ambao wanasimamia wanamuziki, umechallenge wanamuziki wewe mwenyewe ukijichallenge, umechallenge hata serikali.
Yeah. Wenyewe. Yes. Exactly.
You've done three things in one, na mimi nakushukuru sana kwa hilo. Sasa kwa sababu tunamalizia mazungumzo, nipe maono yako ya mwisho. Je, wewe kama Dr. Ingwe, ni kitu gani ambacho unataka rais aingilie kati afanye? Just one thing. One.
Now, jambo moja ambalo ningelipenda rais aweze kuingilia, kusema ukweli, okay? The music industry is suffering because of impunity. Okay? Watu wana disregard directives za regulator, watu wana disregard the laid down procedure and they get away with it. You understand? They get away with it. So, kwa ile umejua na struggle kati ya Kizungu na Kiswahili.
Yeah, najua umetoka US pia najua. There's no problem.
Kiswahili amesahau.
Si kusahau, ni ile iko yani default.
Nakuelewa, yeah, nakuelewa.
Kizungu inaangukia tu default.
Nakuelewa.
Unaelewa?
Nakuelewa.
Ni kwamba jinsi rais amekuwa mstari wa mbele kupigana na corruption. Unaelewa? In the same same breath, I think kupitia kwa ofisi ya DPP tusaidiwe ili wale ambao wamefuja pesa za wanamuziki wachukuliwe hatua.
Pesa za wanamuziki tuwaone kotini.
Imagine that's all we need.
Aha.
I mean, that's the
Yes.
Justice.
plain truth. Vile industry iko mali stakeholders tumeifikisha, because saizi we are ranking second in Africa. Unaelewa? We are ranking second in Africa na tuko na potential ya kukua like the leading industry ya art.
In Africa.
Unaelewa? So si tuko poa, tunaweza kujipanga, but shida yenye tuko nayo ni moja, kwamba watu wanaiba pesa za wasanii and they get away with it. So the mere fact that they get away with it inamaanisha ya kwamba hata wengine wanaweza iba bila kuogopa.
Yes.
Ile tu impunity. Rais akitusaidia hapo kupitia kwa DPP, watu wafikishwe kotini na washtakiwe, bas, hiyo peke yake, that's all we need from the president, na assign copyright bill, that's all.
Bas. Haki itendeke.
Mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji, kunatolewa wito, najua kwamba unasikia, kunatolewa wito kwamba wewe unapowakamata wale ambao wanahusishwa na ufisadi mkubwa wa Rio Olympics,
Ujumbe ndio huo.
Yes.
unapowakamata wale ambao wanadaiwa kushiriki mauaji, basi wakamate pia waliofuja pesa za wanamuziki.
Yes. Exactly.
Ndilo ombi linalotolewa na Dr. Ingwe, msanii mkubwa hapa nchini Kenya ambaye pia ni bishop. Karibu sana na tunasema asante sana Dr. Ingwe kwa kufika katika Radio Taifa. Muda ndio huu umeyoyoma.
Na all the best katika kazi yako.
Mimi nashukuru sana, sina mengi ya kusema kwa mashabiki wangu, nitasema tu asanteni sana kwa kunisupport kwa huu muda wote.
Yeah.
Ile namba yangu wrong number, zungumza na mimi, nitumie message, alafu nitaweza kukupatia some of the goodies zile ninapeana, CDs, t-shirts, hoodies, bracelets na vitu vingine vizuri vizuri
Yes. Very good.
Umetoka majuu.
napatia mashabiki wangu. So contact me, alafu inakuwa namna hivyo.
Very good. Unapoondoka sijui utasema nini kuhusiana na breast cancer, kwa sababu huu ni mwezi wa breast cancer na tunaendelea kuchangia kina dada ambao wameathirika kupitia paybill number 892222 account number Taifa. Unawaambia nini Wakenya?
Mimi nitaambia Wakenya ya kwamba nambari 1 ni muhimu watu kuweza kujihusisha kufanya testing ya mapema. Unaelewa?
Yeah.
Manake kansa, iwe breast cancer ama saratani ya aina yoyote, ikigunduliwa mapema inaweza kufanya nini? Kutibiwa.
Kupona.
Kwa hivyo watu wachukue jukumu la testing ya mapema. But hata wale ambao wamekuwa victims wa breast cancer, mimi nawatia moyo niwaambie ya kwamba cancer sio mwisho wa mambo yote, wako na fursa ya kupata medication, but cha muhimu kabisa is the inner person. It is not even the physical person, the inner person. Jitie moyo, ji encourage, na hata pia mimi kwa hiyo paybill nitafanya kamchango kadogo.
Very good. Asante sana Dr. Ingwe, na Mungu akubariki sana.
Asante.
Dr. Kia, kila laheri.
Asante sana kwa kunikaribisha Radio Taifa. Hii ilikuwa Zinga la Asubuhi.
Yeah.
Ya tatu napuliza ugali na moshi nyeupe inaenda spiral.
Wadingwe, wache vituko.
Eh?
Kila kunapokucha. Ni nini?
Unajua yale mambo umeongea things that